Kasarani constituency residents have been urged to take all their children to school in order to achieve 100% transition in junior secondary school level. This as the national government was urged to increase the capitation to the CDF kitty to enable more development in schools. Kasarani Member of Parliament Captain Leonard Karauri said he is committed to decongest the schools through additional classes and desks, within which the constituency has 30 public schools that includes primary and secondary schools. Now, this as women in the area were threatened for the were rather treated for the International Women's Day.
Tuchukue microphone.
Celebration.
Kutoka kwa taxes zetu tutoe 2.9 trillion, si ndio? Hiyo pesa itatoka mahali. So lazima serikali ijipange, iseme itoe hiyo pesa mahali bila kuumiza wananchi, si ndio? Sasa kama wanaweza kufanya hivyo itakuwa imesaidia watu sana. Wameanza kuconcentrate sana na ushago, tukasahaulika hapa Nairobi. Wamekuwa wakienda mabarabara zinajengwa huko, tunasahaulika hapa Nairobi. Mashule zetu hapa Nairobi zinakaa zimejaa, huko wako na shule 300 za public na zote zimejengwa vizuri. Kwa hivyo hiyo ni kitu mimi nataka nisukume sana, niseme hizo pesa watulete Nairobi. Nashukuru Rais tulipata 1 billion. Hata hizi darasa tunasema tutaendelea kujenga. Last financial year tumepata 57 million kama Kasarani, bado haijaingia kwa mfuko, tunangoja. Lakini hiyo ndio itatuwezesha kujenga hizi madarasa tuongeze. Next financial year hiyo pesa itaongezeka tena.